2022 nimefanya show mingi sana. Mimi nimefanya show mingi sana. Nimefanya show mingi. Mimi 23 nimekuwa na show. 25 nimekuwa na show. 24 nimekuwa na show. 25 nimekuwa na show. Unaelewa eh? Kaja 31st nimekuwa na show mbili kwa siku moja, mchana na usiku. Mchana nimekuwa Wundanyi, nikakuwa usiku Bura. Tarehe 1 nilikuwa na show.
Hello, hello, hi guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, ni muda mrefu sana tangu tuwe na huyu msanii. Huyu ni msanii mzuri sana hapa Mombasa. MLOLE mwenyewe, vipi?
Ndiye popo kabisa, Van TV Media. Long muda mrefu.
Muda mrefu lakini.
Watu wanatafuta, wewe unatafuta, mimi natafuta. Kama tupatane.
Last year nimekutafuta hapo, kazunguka hapo kuangalia, kwa sababu niliona kuna kabizi fulani ulikuwa umefungua mahali ka studio nini, nikakukosa. Busy imekuwa vipi? Umeendeleaje lakini mwaka umeishaje?
Najua maluliniacha ile studio makwa ile studio uliniacha, tulifanya interview ile kipindi kile. Nilihamisha. Sababu ile mazingira pia kwa kunifurahisha sana. Najua mahali watu tunaanzia, huwa tunatafuta mahali tunataka tuboreshe mambo yao mazuri zaidi. Sasa ile place nilibadilisha place nyingine ambayo iko quality zaidi, na bado mpaka sasa naifanyia hiyo place, naifanyia renovation. Sijamaliza studio bado, naifanyia renovation. Nataka nifanye studio moja iwe kubwa sana. Nitakukaribisha ikiisha, nitakukaribisha uje uonyeshe watu ndani kuko vipi. Uje tumefanya.
Alafu after Bwege sana, kuna ngoma uliwachilia pale. Ulifeel vipi? Sababu naona inaenda vizuri sana.
Najua after Bwege sana niliachia track moja inaitwa Atinyu Pombe ambayo kwa bonus track. Alafu nikaja nikaachia Cheza Kidogo. Cheza Kidogo ngoma imeenda vizuri sana. Imenipa show na ina vibe, yani usio ngoma ambayo ukipanda kwenye stage unasikia unapata vibe, yani watu wenyewe wanaruka, tunaruka, tunaruka na watu. Hivyo ni ngoma ambazo nilifanya hiyo hivyo, ngoma nilifanya sababu ya, unajua mimi nina target biashara. Ile Cheza Kidogo nilifanya sababu ya December, ndio December kwa toa sherehe, lazima upate watu kitu cha kuwarusha watu, usipate watu chakula cha kulala. Sasa nikarusha watu, karuka nao kweli, tuwatengeneza pesa.
Nilikuona pale kuna show ulienda piga pale Tanzania. Ulifeel vipi hiyo show ya Tanzania?
Na nakwambia ukweli, hakuna show yote nimefanya Kenya ilijaa kama ile show ya Tanzania. Show ya Tanzania ilijaa, mimi nikashangaa. Sikuamini. Yaani ni kama surprise. Hata video nilipost, watu waliona video nilipost na nini na nini, watu walikuwa wengi, na mpaka sasa pale nilikuwa kuna mpaka ile place ya dance floor haikutosha, watu walikuwa kwa milango huko nje wanaangalia. Yaani kulijaa. Nilifurahi sana, nikajua watu, yani watu wa Tanzania pia wana support nyingine kubwa sana. Nilipenda, wanapenda muziki na wali vibe na mimi nikasikia, alafu ndio show nilitengeneza pesa kushinda show zingine zote.
Kuna msemo mmoja pale ni kidukuduku pale Facebook alikuwa anakuongelea sana. Wakati akasema ile ngoma yako Abwege sana ni nzuri though, lakini haina tusini ya hype, sijui ni kushare ama vipi. Alafu akaongelea mahali akabase sana, wewe una base nini Taita sana.
Sasa alisema ni cost. Sema mimi na bei sana cost. Mbona sasa Nairobi? Na najua alisema ile Bwege Bwege sana ni ngoma imekosa hype, yani ngoma nzuri lakini haijaenda ile ilikuwa inatakikana. Ni ngoma, ukio ngoma ukisikiza storyline yake ni kali, ni ngoma kubwa sana, lakini sasa haikupata ule mpenyo mzuri ya kwenda sana, sababu pia uwezo wetu hujafika ule kupeleka ngoma kwenda sana. Lakini mimi pia nina target zangu, sijafanya hiyo ngoma video. Shana nukua tu vizuri sana. Siwezi na Nairobi na audio. Nataka kuenda nikijua, sababu mimi target yangu Nairobi kwenda kwa TV. Na siendi na audio, nafanya na video. Nafanya video sana, nitaanza ndiyo ngoma ndai. Ngoma mpaka leo bado watu wanaisikiza, hata imetoka kutumia tayari video watu wanacheza hapo kwenye Ururu. Ngoma iko mpaka Nairobi, watu wanacheza Nairobi. Sasa bado inafanya vizuri, acha ifanye vizuri. Nikifanya video ndaiamsha tena upya, utaona kama ngoma mpya tena. Mimi na target zangu. Sasa unaona, sasa yule jamaa yeye aliniambia kwa alisema ile ngoma ni nzuri, ili ilikosa hype. Yaani ilikosa watu wa kuichukua kuisupport iende sana. Mimi namuelewa vizuri sana. Akaniambia nikaa kanitofautisha na msanii fulani. So kuna mmoja iko suna hivi. Unajua watu washatofautisha kwamba kuna wasanii wako kwa management na wasanii wako kwa management. Sisi ni wasanii ambao tunajisukuma sisi wenyewe, tunajina wapambanaji, tunapambana kive bila management. Tukiamka asubuhi tunatafuta chakula nini? Tukiamka asubuhi ndio tujue tutatafuta pesa kuingia studio. Sisi ndio tunatafuta pesa ya kufanya kuvaa video kila kitu. Kwa yule msanii mwingine kwa management bro, anakuja anaketisha tu mwili hivi baba.
Analetewa nguo avae, ananunuliwa viatu, analipwa director, makeup artist analetewa, vixen analetewa, ajui nini tunachoongelea kuhusu muziki. Sisi tunajua muziki unafanywa vipi. Ule msanii mtoke kwa management mweke chini afanye muziki kama sisi. Wanapotea hawataweza. Kwa hivyo kuna tutafanya muziki bila management, uwezo wetu ni mkubwa sana. Wabidi watuheshimu.
Story ya management. Je, unajipanga utajiingiza kwa management ama wewe mwenyewe unataka tu uamue tu?
Mimi management naandika mimi. Sitaki kuandikwa na management. Nimpe mtu aje nimpe kazi mimi. Na akiwa na pesa zake sawa, hata wewe una pesa, bora tu una akili ya muziki na una connection, unaweza kupeleka, unaweza connection na ma radio, ma TV, ma show. Mimi nataka tu kama hao. Yaani ukija wewe hata kama una pesa, lakini una connection na kutafutia ni tunaweza kwa radio hii, tunaweza kwa radio hii, tunaenda kwa TV, tunaweza fanya, tunaweza pata show mahali fulani, tukapata ule mtu akija tunaendelea contact mimi na yeye. Nikifanya show yangu moja, pesa ikikuja na percent yake. Pia inamsaidia pia kujua, unajua watu wanashinda siku moja. Sio kila siku uchukue tu bosi tu. Bosi ana pesa. Kwa hata yule kijana ambaye ana akili lakini ile akili yake alikuwa manager lakini hana pesa, anapata pesa kupitia nani? Sisi hata tunakuzana sisi kwa sisi vijana tunakuwa vizuri tu. Ndio hivyo inakuwa. Management, unajua mimi nishaona management nyingi inaharibu watu. Unajua kitu moja kwa hapa. Management kuchukua sahihi itakulipia video kali. Itakulipia suma collab. Itakulipia suma kwenda kwa interview, utaenda kulipia kila kitu. Lakini jiulize swali moja. Siku je mnakosana na kuachilia. Unapata ule msanii hana pesa kufanya ile video, anafanya ile quality zile video. Ule msanii anashuka kabisa, anapotea. Umeelewa? Sababu yeye alipelekwa kwa level ambayo ile pesa hajui inapatikana. Ile video anapewa labda video za 200,000, 100,000 anafanyiwa. Naye mwenyewe hakuna kitu anapata. Ile pesa majibu mwenyewe ikishamaliza anataka pesa yake irudi. Unakuta anafinywa pale lakini hawezi ongea. Mwisho wa siku akikosana akiachiliwa tu kidogo. Unapata ile video ile quality ile anafanya haizi fikia. Na the more unafanya video nzuri alafu unashuka kwa video za chini, wewe unashuka haupandi unashuka. Sasa ningo kutoka management ndo anapotea kabisa. Alafu ajui changamoto zinazopata yeye, usimwambie msanii tafuta vixen, tafuta makeup artist, tafuta location, tafuta director, lipa hizo pesa zote za watu. Atatoa wapi? Ashakuletea, anakaa kama hivi analetewa kama tu mwanamke kwenye nyumba analetewa tu. Atafanya nini? Haezi. Sasa mtu kama mimi hawezi niambia kitu, asiniringie sana.
Pale kwa performance kuna ile issue ya anaitwa nani, Stivo Simple Boy alikuja kuperform hapa hiyo December pale World Waters, ikawa ile kashfa ya kutolipwa. Je, umeifikia mahali pako ukapata umekosa lipwa kwa performance yoyote? Na ulichukulia vipi hiyo issue ya Stivo Simple Boy kutolipwa kwa ile performance yenye ilikuwa inafanyika?
Unajua ule jamaa ni mtu wa drama, mimi simuelewa. Unajua kuna watu washazoea drama mpaka ukiona drama zake unaona kama tu ni drama. Wewe kuna watu washazoea drama ndili kuna drama. Unajua hata kama drama unafanya, usifanye kila siku drama tu mpaka watu wakuzione mtu hata kitu cha serious mtu akaona ni drama. Ni drama. Sasa tu mimi sikumuelewa, sasa sikufuatilia sababu sikujua nilijua alilipa sababu ndio show ni kubwa. Obvious alilipwa, jambo tu kweli alilipwa, lakini ilikuwa ni drama. Simple Boy ana management wazuri. Tuongee tu kweli. Wanajielewa, angefanya show bure. Alilipwa, ilikuwa ni drama anafanya. Mimi sasa mimi hakulipwa, alilipwa.
Hizi ni drama tu. Aha. Sasa ni mwaka wa 2023. Tushawacha ule 2022. Mafans wako watarajia nini kwa MLOLE Classic?
Mimi na ngoma, nina vitu vizuri, na vitu vingi, vitu viko chini kibao viko, na ngoma mingi ziko, yani ziko chini tayari, ziko tayari. Hata kama kuachilia leo naweza achilia, hata kama kuachilia kesho naweza achilia. Lakini kila kitu tunachoona na mpango. Pole pole tunataka tuachilie kwa pole pole. Sasa hii sababu sasa hii tunataka sasa hii huu mwaka ambao nataka na najua mimi na mimi napenda kila nikifanya kitu bro. Mwaka huu nilifanya kitu fulani, mwaka huu nilipiga step fulani. Mwaka mwingine nipige step fulani. Sitakagi neno mwaka huu nilitokea hapa. Ule mwaka 2020, 2021 sikufanya show mingi kama 2020. 2022 nimefanya show mingi sana. Mimi nimefanya show mingi sana. Nimefanya show mingi. Mimi 23 nimekuwa na show. 25 nimekuwa na show. 24 nimekuwa na show. 25 nimekuwa na show. Unaelewa eh? Kaja 31st nimekuwa na show mbili kwa siku moja, mchana na usiku. Mchana nimekuwa undani, nikakuwa usiku bura. Tarehe 1 nilikuwa na show. Unasikia eh? Sasa ukiona watu tunapata shows zinakuja. Ni nini? Ni kazi inafanywa. Huwezi pata show kama hufanyi kazi. Nikafanya show yangu na nguo za kuraruka. Nikaambia mimi nafanya show na nguo za kuraruka, sio vipi vipi. Acha kitu kimoja. Najua watu hawajajua theme. Kuna kitu kinaitwa theme. Ile nguo ya kuraruka kuna theme ngoma. Ngoma inasema nalia. Nitavaa nipendeze, kuna nalia, unalia vipi na unapendeza. Umeelewa? Hiyo ndio kitu moja iko. Sasa ile ni show nilifanya ambayo hata ina impact. Mpaka leo nimeacha mahali nimefanya show niliacha impact kwa sababu niliingia na kuzaruka, kila mtu alishtuka kwanza. Walishtuka kwanza, huyu mtu ameingia, huyu vipi huyu?
Umeona? Jamani, lazima uwe mbunifu kwenye stage. Kuna msanii ni mkali wa kuimba lakini kwenye stage anachemsha. Umeelewa eh? Kuna msanii hajui kuimba sana lakini kwenye stage anajua kucheza na mafaa. Stage inataka uchangamishe mafans wamelipa pesa yao waje burudike. Sasa kama waburudishe wale vitu tofauti tofauti wasikie raha waenjoy ile pesa ya, lakini wewe umeleta pale unaweka kama kwa matangani. Haiendi hiyo. Na watu wapangia sisi tulileta ile nguo ni pesa mingi sana kwa nimevaa. Hata wambao ile nguo itafuta utaipata wapi? Hawezi ipata ile nguo.
Kuna mali tulikuwa na wewe pale Bom, ilikuwa mambo na talent search. Kulikuwa wasanii walikuwa labda wanatafuta tafutwa nini. Je, kuna venye ulispot msanii ukasema kuna wasanii hapa nini Changamwe? Je, ulispot ukapata wasanii wazuri hapa Changamwe?
Ya, hata wale walikuwa pale wote mimi hiyo kazi yangu hiyo. Sababu sisi ndio tunaanza mashinani. Ndio mimi niko kwenye ile committee. Mimi ndo nasemea wasanii wa Chaani wote. Sasa tulichagua, mimi ndo nilianzia hapa Chaani tukachagua wale best na wale nilichagua wote walishinda wangu wangapi? Walishinda wangu wawili. Pale walishinda wale wakati wale mashindano ya finali sasa walishinda wadi yangu walishinda wawili. Na so far so good. Omari Mwinyi anafanya kitu poa sasa hivi. Sababu wale wasanii walishinda pale wote sasa washarekodiwa ngoma tayari. Kumeko tayari. The Mwasai ndio kufanya kufanywa video. Wakishafanywa video tena nitatuwasaidie, mimi nitawasaidia kuwapatia link za radio pia wapate interview mbili tatu. Ndio sasa tunawapush hivyo sasa. Umeelewa? Wale wasanii walifanya pale, wale walishinda pale namba moja moja wote. Washarekodiwa ngoma tayari, imeisha. Wanataka wafanywe video alafu tuwasaidie kwa push huku na huku. Na mimi si watu tuna push mtu ambaye yuko serious. Ukiwa uko serious tutakuacha tu. Mimi napenda mtu mimi ukinifuata uko mimi ukinifuata na uko serious na muziki na kuna mimi nakuchunguza kwanza. Wana kusikiza na kuangalia. Nikiona uko serious nitakusaidia, sema sina pesa. Nakusaidia, najua sio lazima upatiwe pesa. Na link vile unavyoenda. Sababu huwezi kuwa msanii na una post picha kwenye Facebook umevaa nguo, umepigwa picha na simu tu, yani picha kachafu chafu tu umekaa. Hiyo ni moja unaharibu brand yako. Afadhali upost hata picha moja hata mwezi lakini picha yako ni safi kuliko una post picha kila siku lakini picha zako unapost. Unajua kimoja unashindwa na wasanii. Afadhali ulipe pesa yako uingie photoshoot. Piga picha zako kali, post pale, ile page yako inakuwa safi. Hata mtu akiingia leo hii mimi nimeingia kwa Van TV, nimeingia Van TV Media, si ndio? Napata story ni tamu. Nazidi kuendelea kuangalia. Lakini naingia tu pale naona picha inakaa ni ya uje, huyu ni kama mtu amekaa vipi? Najua naachia hapo hapo. Sitaendelea, lakini pata kitu attractive. Itabidi nina huyu jamani nani? Na mimi kumfuatilizia. Na ushapata mtu ameingia kale picha zako kama zote. Wewe jamaa umemattract maana akakaa pale kwako. Lakini the amepita tu akapita ya kugusia, ujue obvious huyu ameona huyu hakuna kitu, sijui ni nani. Sababu kuna kodi ya msanii, kuna kodi ya pasta, kuna kodi ya daktari, kuna kodi ya mchungi, kama kuna kodi yake. Umeelewa? Hiyo ndio kitu moja nasema hivi. Kama sasa msanii lazima ujue kujibrand, pia kitu moja muhimu sana, brand kitu moja muhimu sana. Mimi nishaishuka SGR. Nikapata wazungu. Mimi siwajui wanjui, lakini walioniona tu walinikimbilia, oh ni msanii, tunaomba tupige picha. Na by the way wanijui. Walikuwa wanijui, lakini leo kama nimevaa tu walijua tu ni huyu ni msanii. Umeelewa ile kodi tu ni msanii. Wakaja mpaka ananiambia jina lako ni nani? Wakaingia kwenye Google. Wakaingia kwenye Google wakaniambia tafuta MLOLE. Wakatafuta MLOLE kila kitu wakatafuta mpaka akaingia kwenye video. Wakaanza kuangalia, wakasubscribe hapo hapo nikiona wakamaliza. Unaona? Tayari nimepata mafans. Hakika kama nimevaa tu kibonoko bonoko, wakaona huyu mtu wa kawaida tu angenipita. Umeelewa hiyo sasa ndio kitu moja anasema brand kitu moja muhimu sana.
Leo nimekuvamia na hata hapa penye tunapigia interview hapa, hata kama unaweza ona kuna some renovations na tunashuku kuwa labda ni wewe ndio unafanya mambo hapa. Je, nini inaendelea hapa?
Ya, hii place nataka kuweka naita Loles Wear. Loles Wear itakuwa naweka nguo za madem, maboi, wasanii waje wang'are. Nataka tuvaa wasanii. Unajua mimi zote kila siku mimi huwa naenda maduka zangu na promote watu navaa na nini na nini. Sasa pia nataka sasa mimi nivalishe pia watu. Msanii ukija kwangu unapiga pamba unang'ara, tunapendeza wote, tunatembea. Ukija kufanya video naweza kuambia njoo kwangu tufanye. Mimi nafanya video. Sasa msanii anakuja kuniambia nataka kufanya video kimlole sina nguo. Twende pale ucheki nguo mbili tatu uje ung'are tufanye video, sababu msanii ni mavazi. Umeelewa? Sasa hata akimiliwa kidogo atazaona. Renovation sasa inataka nipige tu rangi na nini na nini kila kitu nimalize alafu fresh. Umeelewa inakuwa hivyo. Haya.
So guys, ndo hapa alikuwa ni muda mrefu sana sijaongea na MLOLE Classic na nikamvamia, alikuwa kwa shughuli shughuli hapa. So naendelea pale, nenda kwenye YouTube channel yake manzo msupport MLOLE Classic, subscribe kwenye YouTube channel yake na all will be well, and let us meet in the next video guys.
Ndio my brother.
Bye bye.
Shukran all pale, MLOLE Classic pale.
Nenda tafuta ngoma zangu zote pale, ingia Boomplay wapi hapo kila mahali pale MLOLE Classic. Nenda stream sahi Boomplay. Nenda pale Mdundo cheki ngoma, nenda Audiomack pale cheki ngoma MLOLE Classic. Alafu soon nawaletea vitu vizuri. Pum. Weka mall.